Mkaimba, mkaabudu, mkampa sifa, na ni wakati mwingine uweze kulitega sikio lako ukaweze kusikiliza kile na ambacho Bwana Yesu anachokunenea jioni ya leo.
Amen.
Sitanena yale na ambayo ni yangu, wala sitasema chochote na ambacho ninachokijua mimi, lakini yule na ambaye aliyenituma na ujana wangu natamani anitumie kwa ajili ya utukufu wa heshima na jina lake.
Amen.
In the book of Acts chapter 16 from verse 23 all the way to 32. Msomaji tafadhali. Matendo ya Mitume 16 mstari wake wa 23 mpaka 32. Tujaribu kuharakisha tafadhali. Acts chapter 16 from verse 23 all the way to 32, please.
Matendo ya Mitume 16
22, 23 mpaka 32.
Inasema hivi:
Ndio.
Makutano wote wakaondoka wakawaendelea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. 23. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa." Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, "Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?" Wakamwambia, "Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako." Mstari wa mwisho, wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mnenaji ambaye aliyenena hapa siku ya Ijumaa alizungumza vizuri na akakueleza vizuri kuhusu upendo wa Yesu Kristo. Siku ya jana nikawa nina bahati mbaya sikuweza kushiriki, lakini kuna kitu na ambacho ni cha maana sana na ambacho I want you to understand that I want you to get concerning the gospel of Jesus Christ. The Bible said that after they laid stripes on them, wakaamua kuwaweka gerezani. Na baada ya kuamua kuwaweka gerezani, yule ambaye aliyekuwa mlinzi akaambiwa kwamba hawa watu hakikisha kwamba unawachunga vizuri sana ili wasiweze kupotea gerezani. Sometimes there is some things that they happen into our life that they bound us in a form that we cannot be able to understand the free way to go. We cannot be able to understand the things that we are supposed to do. But today I am here just to speak to you about someone who I know when you accept him in the life, he will make sure that you are free from every bondage that may bound you. Amen.
Yes. Amen.
Ninaamini kwamba ukimpa Yesu Kristo nafasi katika maisha yako, ako na idhini ya kukuweka huru kwa hizo vitu vyote na ambavyo vinavyokufunga wewe.
Hallelujah.
Haijalishi ni mafungo ya aina gani. Maandiko yanasema kwamba na wakapokea kichapo, na baada ya kupokea kichapo, yule na ambaye ni askari wa gereza akaamliwa, akaambiwa wafunge vizuri watu hao. Na vivyo ndivyo na ambavyo kuna vitu na ambavyo viko katika maisha yako na ambavyo vinavyozungumza nawe vinasema huyu mtu afungwe vizuri asiwekwe huru. Lakini kuna kitu kimoja na ambacho unachofaa kufahamu.
That even when you are in the bondage, it will not dwell forever. Even when you are in the bondage, there is a time that comes that you decide to accept that today I will no longer be in the bondage again, but now I will release myself to Jesus Christ that he may set me free.
Yes.
Amen.
Amen.
Ujiachilie na ufungue moyo wako ili Yesu Kristo aweze kupenya, aweze kukuweka huru na yale mambo ambayo yanayokusumbua.
Yes.
Lakini tatizo ni moja na ambalo lilikuwa na mimi kabla sijamjua, na ambalo linaweza likawa liko na wewe kwa sababu hujamjua, unafanya moyo wako mgumu, kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa Yesu kupenya ndani tu. Amen.
Amen.
But today the Bible is telling us that baada ya wao kupewa kichapo, wakawekwa gerezani, kuna masaa yalifika, kuna kitu na ambacho walichofanya ambacho kilitikisa mpaka yule ambaye alikuwa ni mlinzi gerezani. Sio kama wewe uko tayari kufanya kitu kama hicho. Maandiko yanasema at the midnight they prayed and they praised God, and after that the foundation of jail was shaken, and after it was shaken, milango yote ya gereza ikaweza kufunguka. Vivyo ndivyo na ambavyo ukimruhusu Yesu Kristo aingie katika maisha yako, anakuja na anakuweka huru, haijalishi milango ya gereza inakaa namna gani.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haijalishi umefungwa vifungo vya aina gani, you just need to allow Jesus to come and enter into you, and then after that you will see the change that will come into your life. Nimezaliwa katika maisha na ambayo baba ni mbugiaji wa pombe, sio kunywa pombe, kubugia pombe. Mama ni mbugiaji wa pombe, sio kunywa pombe, kubugia pombe. Na ninapozungumza hivyo ninamaanisha kwamba analewa chakari, analala mitaroni, hawezi hata akajiinua mwenyewe, pombe inamzidia. Na kwa sababu tulikuwa watoto wadogo, jioni ukitokea shuleni hata viatu vya miguu hauna. Jioni ukitokea shuleni unatokea na wanafunzi wenzako, mamako amelala kwenye mtaro. Nikuulize, kwa sababu ni mama yako utamwacha kwa sababu amelala kwenye mitaro?
La.
Si utatembea pamoja na yeye?
Yes.
Kwa nini si unakubali hiyo aibu na ambayo ni ya mzazi utembee nayo kwa sababu ni mzazi wako?
Yes.
Na wanafunzi wengine wanakuchekelea tu kwa sababu mamako ni mlevi. Amekaa kwenye matope akiekelea mkono hapa, mkono umejaa matope, uniform inachafuka, na baada ya kuwekelea mkono hapa ukifika nyumbani lazima ufue uniform na ujue jinsi na ambavyo itakavyokauka, kwa sababu hata ukiexplainia the teacher will not understand.
Yes.
That is such a kind of a life na ambayo nilikuwa nayo. Na ikifika jioni, wakati mwingine baba akija akiwa mlevi, mama akija akiwa mlevi, mnajua walevi wanafanya nini? Vita vinatokea. Na wakati na ambapo vita vinapotokea, watoto ndio ambao wanaumia. Baba anafunga mlango, mama na watoto wake wanatemwa nje. Na wakati na ambapo mama na watoto wanapotemwa nje, mnakaa kwa mlango mpaka wakati kunapokucha, mnapigwa na baridi. Siku moja nikamuuliza mama yangu, mama, haya maisha nitaishi mpaka lini? Sasa hiyo kwa sababu yeye ni mbugiaji wa pombe hataki kusikia, ananiambia mwanangu usiniletee huo ushenzi. Anakuwa mkali sana na ananiambia hayo maneno usiyarudie kwangu mimi, mimi ndio mzazi wako, usiniletee huo ushenzi. Siku moja nikaenda tu kwa mama nikamwambia, ikiwa utaendelea na ukunywaji wa pombe, ni heri hata nitafute mahali pengine na ambapo naweza nikajiweka mimi nikaishi. Akasimama akaniambia, mwanangu, nitazame vizuri na unisikilize. Kutoka siku hii ya leo sitaweka pombe kinywani mwangu. Na vivyo ndivyo na ambavyo mamangu alivyoachana na pombe.
Hallelujah.
Baba alikufa tu kwenye pombe, lakini alikufa kitambo. Sasa mimi nilikuwa nimebaki na mzazi wa kike tu. Na vivyo ndivyo na ambavyo alivyoachana na pombe na akaacha kabisa. Sababu anaona kuna mtoto na ambaye ameweza kuzaa, ambaye anayeumia, kile na ambacho ninakifanya kinamuumiza mwanangu. Nisikilize ndugu yangu na dadangu. Wakati mwingine mapigo yanakuja ya maisha mpaka unajiona kama unaweza ukajichukia. Lakini kuna wakati unapofika unakutana na yule ambaye anayeweka wengine huru, akikuweka huru na wewe unabadilika, maisha yako yanakosa kuwa jinsi yalivyotangulia.
Yes.
Mwanzo unaweza ukawa mbaya, lakini siku utakutana na Yesu mweka katika maisha yako, anabadilisha kila kitu. Pombe sio kitu kigumu. Mimi ni shahidi kwamba pombe inaachwa.
Hallelujah. Yes.
Amen.
Amen.
Ikiwa yule na ambaye alinizaa aliacha, hata wewe unaweza ukaikoma tu na ukampokea Yesu Kristo, maisha yako yakabadilika.
Hallelujah.
Nataka ni kwamba nikuje nikueleze kwamba Paulo na Sila hawakukaa gerezani milele. Siku ya kufunguliwa ilifika, na ni ile siku na ambayo malaika alichofanya kile na ambacho alichokifanya. Si hata leo utamani Yesu Kristo angaa kutumania hata wewe akufanyie kitendo, hata wewe angaa kubadilishe tu.
Yes.
Amen.
Amen.
The Bible says that baada ya kupokea kichapo wakawekwa gerezani, na baada ya kuwekwa gerezani milango ikatikisika na milango yote ikafunguka. Meaning that Paul and Silas, they were free, and all the other jailers, they were free to leave, but they never did that. Wakati yule ambaye aliyekuwa ni mlinzi alipoona kilichotendeka akasema, akachukua uswadi wake akataka kujiangamiza, lakini Paulo akapaza sauti akasema, "Usijitendee vibaya, kwa kuwa hakuna yeyote na ambaye ametoroka kati yetu, tuko hapa sote." Amen.
Amen.
Na ikiwa Paulo aliweza kufanya hivyo, ikiwa wao waliweza kukaa gerezani mpaka milango ikiwa imefunguliwa, it is to show how wisdom they were in a form that they understood. Wakati yule na ambaye yuko gerezani anaelewa, akiweza akapata nafasi kidogo tu hivi ya kutoka gerezani, atenda mbio ingine na ambayo haijaonekana. Lakini hawa milango imefunguliwa na hawatoki, kwani kichwa chao kiko sawa kweli? Wako sawa kweli? Mbona milango imefunguliwa na hawatoki? Mwenda hatia. Amen.
Amen.
Lakini kuna kitu na ambacho kilikuwa ndani ya Paulo na kilikuwa ndani ya Sila na ambacho huyu mtu alikuwa amekisubiri sana, lakini angekiona. Wakati na ambapo milango ya gereza ilipofunguka na wakakosa kutoka, Paulo alipopaza sauti, yule mlinzi alipoona kile na ambacho kimetendeka katika gereza, akaanza kuliwaza, how come hizi nguvu zinatoka wapi? Hii miujiza inafanyika kwa njia gani? Ni nani huyu na ambaye ako na uwezo wa kufanya mambo haya? Na akaenda kwa Biblia ya Kizungu inasema, he went to them and said, "Sirs, what must I do to be saved?" Nitafanya nini ili nikaweze kuokoka mimi? Nitafanya nini ili niweze kuwekwa huru kutoka na ufungo na ambao niko nao? Ndugu yangu, nitafanya nini ili pombe iweze kuniacha? Nitafanya nini ili wendawazimu uweze kuniacha? Nitafanya nini ili ukahaba uweze kuniacha? Believe on the Lord Jesus Christ and you shall be saved. Simple.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
It is not about the work that we do. It is not about how good we may be to other people. It is not about how great we may be in the sight of other people. But it is about the faith that you put in your heart and say that today I am receiving Jesus Christ to be my personal savior. And the things that are disturbing me, they will lose.
Hallelujah.
They will lose. Maandiko yanasema kwamba walifunguliwa na wakawa huru.
Yes.
Kitabu cha Yohana kinazungumza, kinasema that you shall know the truth and the truth shall set you free. Haizungumzi kwamba utajua maandiko yote. Haizungumzi inasema kwamba utatembea dunia yote. Inakwambia kwamba utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Na ukweli ni nani? Na si ukweli ni huyu Yesu Kristo. Na sikubali kumjua hata siku ya leo, na sikubali hata akuingie siku ya leo, ukaweze kubadilisha maisha yako, aweze kukuweka huru.
Hallelujah.
Kwani ni siku zote tutaishi katika mifungo watu wa Githurai? Kwani ni siku zote tutaishi katika mifungo?
La.
Siku ya leo ni kwamba nikwambie kwamba Yesu Kristo akiingia ndani yako, hiyo mifungo ambayo inaweza inakusumbua itaweza kukuweka huru. You will be free.
Yes.
He's just waiting for you to accept him.
Hallelujah.
Siku nilisimama hapa na nikasema kwamba I will never be ashamed of the gospel of Jesus Christ. For in the book of Matthew chapter 10 verse 32, he is saying that whosoever shall confess me before men, him will I confess before my Father which liveth in heaven. Verse 32 anasema kwamba whosoever shall deny me before men, him will I deny before my Father which liveth in heaven. Why do you want to be denied? Simkubali tu mkiri kwa watu. Yaani kumkiri kwa watu, kufungua kinywa tu kwa watu mkiri. Lakini siku na ambazo tulizomo, nisikilize ndugu yangu, nisikilize dada yangu. Tunakaa ni kama watu na ambao tumeruhusu aibu itufunike. Ikisikika ni Yesu Kristo, hakuna anayetaka aibu unaiona, lakini ikisikika ni mambo mengine ya dunia tunakimbia, including them that are in the church today. Amen.
Amen.
Mpaka wale ambao waliomo kanisani, aibu imetukula tu, hatutaki kuzungumza kuhusu Yesu Kristo. Nisikilize, anasema kwamba yeyote atakaye nikiri mbele za wanadamu, na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu aishiye mbinguni. Na yeyote atakaye nikana mbele za mwanadamu, nitamkana mbele za Baba yangu anayeishi mbinguni.
Hallelujah. Yes. Oh yes.
Never be ashamed of the gospel of Jesus Christ.
Hallelujah.
I am here and I am a young man. Mimi si mzee, mimi ni kijana. Lakini injili na ambayo ninayekuhubiria wewe ni kile na ambacho Yesu Kristo ameweza kuweka ndani yangu na ujana wangu.
Sio kwamba mimi ni bora sana na sio kwamba mimi ni mtiifu sana kwake, lakini ni jinsi na ambavyo alivyonitazama akaona dhambi zangu na akaamua kuzianika msalabani. Hakuna aibu na ambayo aliyopata kwa ajili yangu, na mimi siwezi nikamwaibikia milele, nitaishi na yeye tu.
Yes.
Hata kama kutakuja matatizo na ambayo ni ya maisha, hata kama kutakuja mifungo na ambayo ni ya kimaisha, I'm telling you the truth, the way he never denied me, neither will I deny him before men.
Uh-huh.
I will declare him wherever that I go.
Yes. Amen.
Nitamkiri mpaka nichoke, nitamkiri mpaka nizeeke, nitamkiri kokote nitakakwenda, nitasema Yesu ni Bwana tu.
Hallelujah.
Hakuna kuogopa.
Amen.
Wakati mwingine unaanza kujiuliza maswali, marafiki zangu watanionaje nikiokoka? Wakati mwingine unaanza kujiuliza maswali, wale watu ambao huwa natembea na wao wajiokoka, sasa mimi nikiokoka tutaendana aje na wao? Nisikilize, safari ya wokovu hakuna group. Safari ya wokovu unatembea mwenyewe tu. Uniambie kama kuna mtu ambaye waliyetembea na Yesu Kristo akienda msalabani, na kama kuna mtu ambaye walisulubiwa na Yesu Kristo akiwa msalabani. Jinsi na ambavyo alivyosulubiwa peke yake kwa ajili ya dhambi zako, mpaka Petro mwenyewe na ambaye waliyekuwa amekaa na Yesu akamkana mara tatu kwa sababu ya mijeledi. Vivyo ndivyo na ambavyo safari yako ya wokovu inafaa kuwa. It is upon you yourself. It is not about the group. Because the group will never help you. It is not about the friends that you have. Desire to lose them in a form that you may gain Jesus Christ.
Hallelujah.
Desire to lose those things that you see that they are very important in your life in a form that you may accept Jesus Christ for you to be free.
Yes. Hallelujah.
Jinsi na ambavyo hakuniaibikia na mimi hakuna siku na ambayo nitamwaibikia.
Hallelujah.
Yule na ambaye aliyekubali kuvuliwa mavazi kwa ajili yangu, akakubali kuvikwa taji la miiba kwa ajili yangu, akakubali kupigwa viboko kwa ajili yangu, akakubali kusulubishwa msalabani kwa ajili yangu.
Aha.
Is the Christ that nitaishia siku zote za maisha yangu.
Hallelujah. Yes.
Hata kama giza litakuja, hata kama mwanga utakuwa, hata kama nitakuwa jangwani, hata kama nitakuwa wapi, Yesu atasalia kuwa ni Bwana tu katika maisha yangu.
Hallelujah.
And it is the same way, the way that I made this decision is the same way I desire to you, that you may make the decision of accepting Jesus Christ for you to be free.
Amen.
Ikiwa yeye ndiyo njia, ikiwa yeye ndiyo kweli, ikiwa yeye ndiyo haki, basi mbona tusimkubali katika maisha yetu yabadilishwe? Ikiwa yeye ndiye anayefanya mambo yanabadilika, wakati na ambapo tunapoabudu tunasema anafanya mambo na ambayo mwanadamu hawezi akafanya, basi mbona tusimkubali ili atufanyie mambo na ambayo hakuna rafiki anaweza tutendea?
Aha.
Akiwa yeye ndiye ambaye anayetawanya bahari, mbona tusimkubali naye akuja tawanya matatizo na ambayo tunayopitia katika maisha?
Aha.
It is upon time for us to ask ourselves such kind of questions for us to get the freedom that we are looking for. It is upon us to look at problems that we have and know it is only in Jesus that we can get the freedom that we are looking for.
Hallelujah. Amen.
There is nowhere else you can get the freedom that you are looking for except in the sight of Jesus Christ.
Hallelujah. Oh yes.
Sikiliza nikwambie siri.
Aha.
Wakati na ambapo wanafunzi walipokuwa wakivuka katika ziwa, Yesu akalala na mawimbi yakaja. Na wakati na ambapo mawimbi yalipokuja, Yesu Kristo amelala tu. Maandiko anasema alilala kwenye pilo vizuri tu, ametulia tu vizuri. Lakini nisikilize, kwa ajili ya ukosefu wa imani wanafunzi wakaanza kumlilia, wakamwambia, Bwana, wewe huoni ni tatizo kwetu sisi kuangamia?
Mhm.
Bwana, mbona unatuacha sisi tuangamie? Because their faith was little, because they lacked faith.
Aha. Kweli.
Lakini Yesu Kristo wakati aliposimama na alipoamka, akanyosha mkono wake, mawimbi yakatulia. Vivyo ndivyo natamani mkubali siku ya leo, anyoshe mkono wake, mawimbi ya maisha yako yaweze kutulia na ukaweze kuwa huru tena.
Aha.
Ikiwa mawimbi ya bahari yanamtii, hata matatizo ya maisha yako yanaweza yakamtii na ukawa huru siku ya leo tu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Githurai, it is not late, it is time. People of Githurai, it is not very late, but it is time for you to make the decision.
Yes. Hallelujah.
It is upon the decision that you will decide to make it to your heart. That is the one which will decide the way that you will go. Mungu ni fundi wa maumbaji.
Aha.
Wakati na ambapo alipoumba, aliumba vitu vyote vikiwa vya aina mbili.
Aha.
Wakati na ambapo kuna shida, kuna wengine wanafurahi. Pale na ambapo kuna bahari, kuna kwingine kuna jangwa. Wakati na ambapo kuna kilio, kuna kwingine kuna Furaha.
Kweli.
Maamuzi ni yako na ambayo utakayoyafanya. What do you want into your life?
Yes.
The decision is with you, the decision is with me, the decision is with us to decide which side we want to stay.
Sure. Sure.
If you want to stay in the side of Jesus Christ, there is no any other time. The time it is now for you to accept Jesus Christ and to accept to come to your life.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maamuzi ni yako.
Hallelujah.
Kuna mtu ananisikiliza nikihubiri na anasema huyo kaka anahubiri vizuri, lakini nisikilize. Mimi yale matatizo ambayo nimekutana nayo katika maisha, sidhani kwamba ninaweza nikaokoka. Hakuna yule ambaye hawezi akaokoka.
Hallelujah.
Mimi zile pombe ambazo nimekunywa katika maisha, sidhani naweza nikaokoka. It is not about the past, it is about the decision to be decided now.
Yes.
It is not about whatsoever that you have done past. It is about what you will decide to do today, now and here. Amen.
Hallelujah. Amen.
Ni maamuzi utakayoamua kuyafanya, sio yale ya nyuma.
Aha.
Kumbuka yule mwanamke ambaye ni kahaba ambaye alimwendea Yesu Kristo na mafuta ambayo ni ya gharama.
Aha.
Siku ambayo alipoenda kwake Yesu Kristo, Petro anamwangalia akasema, sasa haya mafuta mbona yanaharibiwa? Mbona tusifanye hivi haya mafuta yaweze kuuzwa, maskini wasaidiwe? Na Yesu Kristo anamjibu Petro anamwambia kwamba nyinyi mnawaza kuhusu masikini ambao umeishi na wao tangu kuzaliwa. Mimi sitakuwa na nyinyi milele.
Aha.
Mimi niko na nyinyi hapa tu kwa muda mchache.
Kweli.
Na huyu mama ameona jinsi na ambavyo nilivyo na akaamua kuyamwaga mafuta ya gharama.
Aha.
The decision, it is upon you. It is in your mind. It is you to decide what you want. It is you to decide whatsoever that you want to happen into your life.
Kweli.
When I read in the book of Revelation, kitabu na ambacho wengi wapendi kusikia. Kitabu na ambacho ukikisoma unahisi ni kama kuna uoga ambao unaokuingia. Sasa niko hapa siku ya leo nikuhubirie ukisikie tu.
Kweli.
The time will come. Today the gospel is free for you, and today the gospel haulipi chochote.
Kweli.
Unaipokea kwenye mitaa yenu na mnaletewa mpaka mahali makanisani na hamtaki kuipokea.
Sure.
Lakini nisikilize, siku inakuja. The Bible said that within a twinkling of an eye, if you will be able to say Jesus is Lord, then you will be saved.
Aha.
Na nimejaribu hivyo, lakini hata jina Baba huwezi kumaliza kutamka.
Yes. Kweli.
Today it is the day that Jesus Christ has decided to bring to you the gospel. Mbona usifanye moyo wako mwepesi tu na mkubali aingie ndani yako ukawe huru tu.
Yes. Kweli.
It is easy. Sio kiboko kinatumika, sio fujo zinatumika, sio malalamishi yanatumika. Ni wewe kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu akuweke huru sasa leo.
Yes. Kweli. Hallelujah.
Yeye ndiye anayejua tu jinsi na ambavyo moyo wa mwanadamu ulivyo. Na ukiona wale na ambao wako katika wokovu, sidhanie ni wapumbavu, hapana.
Aha. Kweli.
Mbona unatamani siku ifike aseme hakujui? Mbona usitamani hiyo siku afurahie akikukaribisha katika ufalme wake?
Ni kweli.
It is upon us to make a decision today. It is upon us to decide the way we want to go. It is upon us to decide who do we want to control our lives.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukiwa na Yesu Kristo sikufichi, hauwezi ukapitia maumivu katika maisha yako. Hauwezi.
Yes.
Lakini sikwambii kwamba majaribu hayatakuja, lakini sikiliza kile ambacho anachosema kwamba hata majaribu yakikuja na yawe mazito, mimi Bwana wako nitatengeneza njia ya kuweza kupenya na nitakutoa katika haya majaribu.
Hallelujah.
Hauwezi ukajaribiwa na jaribu na ambalo huwezi ukashinda.
Kweli. Kweli.
Jesus is powerful. Jesus is great. And we always sing that and we always believe in that. Si umpe tu nafasi angaa ingie kwa moyo wako hisi jinsi na ambavyo alivyo mtamu.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna mtu na ambaye akisikiza vile vitu na ambavyo ni vya dunia, unaona ameburudika kwa njia ambayo ni ya kiajabu. Anarukaruka mpaka anaweza akavunjika mguu akiweza akijaribu kudansi nyimbo ambazo ni za dunia. Which it is okay, that is the kingdom that he is in. Na wakati na ambapo mtu ameketi chini anasikiliza neno la Mungu, unahisi ni kama hawa wamepotea njia, hawajui kile ambacho wanachokifanya. Jinsi na ambavyo unavyohisi kitu cha dunia ni kitamu, natamani tu leo mkubali Yesu Kristo akuonyeshe uzuri wake, uone jinsi na ambavyo alivyo mtamu. Hakuna siku na ambayo utakayokubali kumwacha Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes.
Because the power that we have to preach the gospel we have been given by Jesus Christ. And it is upon the decision that we decided to do.
Yes.
There is no in a day the decision will be made to you. It is upon you to make the decision to accept Him today and now.
Yes. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hakuna siku nyingine na ambayo utakayopata. Na kama itapatikana basi unaweza kawa umechelewa. Tunazungumza, anasema kutoka nilipo babu yangu alipozaliwa Yesu ilisemekana anarudi. Baba akazaliwa, Yesu anarudi. Mimi nimezaliwa, nimefika umri wa miaka 24, bado Yesu anarudi. Watoto wangu watazaliwa, bado Yesu anarudi. Isikilize, hakuna anayejua dakika na ambayo inayokuja.
Kweli.
Na kuhubiria hapa sasa hivi, lakini naweza nikatoka hapa na ukasikia habari zingine na ambazo ni mbaya nikiondoka mahali hapa na haujui. So it is not about the things that they have said. It is not about the way you see things. It is about the decision that you can make for Jesus to change your life. It is about the decision that you will make for you to be free.
Hallelujah. Oh yes.
If he is the way, the truth and the life, then muunganishe katika maisha yako akuweke huru leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
The decision that you will decide to make is the life. Allow him into your life, you will never die.
Oh yes. Hallelujah.
He's the truth. Allow him into your life, you will forever be truthful.
Sure.
He's the way. Allow him to show you the way of your life.
Hallelujah.
Jinsi na ambavyo ametuonesha njia sisi, vivyo ndivyo na ambavyo anatamani siku ya leo tu ukaweze kumpatia nafasi ya kuingia ndani yako, akuweke huru nawe ukawe huru kabisa.
Oh yes. Hallelujah.
Hakuna yule na ambaye aliye ndani ya Yesu Kristo na ambaye ni mfungwa, hakuna.
Kweli.
That's the reason why Paulo na Sila kwa imani yao, wakati na ambapo walipoabudu na wakati na ambapo waliposifu na wakaweza kuomba, milango ya gereza, it was not powerful to hold them because they carried the one who was powerful than the foundation of the jail.
Yes.
And if they carry the one who is powerful, and the one who is powerful is the one that I'm preaching to you today, why don't you give him an opportunity to just control your heart and to just help you to live the things that you have into your life and to change your life for you to be different today?
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Why? It is upon, iko mikononi mwako, maamuzi yako mikononi mwako tu. Injili hii ambayo ninakupa inaweza ikawa inakuchoma, ni kweli. Injili hii ambayo ninakupa inaweza nikawa inakukwaza, ni kweli. Lakini ninatamani jinsi na ambavyo inavyokukwaza vipazane na Yesu Kristo akikuja kubadilisha maisha yako tu.
Hallelujah.
The same same way it came to us, the same same way we desire it come to you, the same same way we desire it come to other generation.
Yes. Yes. Yes.
Sio sisi kulalamika kila wakati, hapana. Ni wakati na ambapo utakapofanya maamuzi. In everything that you do in life inakuwanga mikononi mwako, maamuzi ni yako, hakuna anayekulazimisha kufanya.
Hallelujah. Aha.
Kuna mtu anazungumza anasema mimi naendanga kanisani, ni sawa, kwenda kanisani sio shida. Kuna mwingine anasema kutoka nilipozaliwa naendanga kanisani, it is okay. Lakini unajua kuna mtu ambaye anaenda kanisani kwa sababu kanisa kunaendako.
Kweli.
Wakati na ambapo tulipokuwa watoto wadogo, mama yetu alitufunza kwenda kanisani, sio tunaendanga kanisani, lakini hajui wokovu ni nini.
Aha. Kweli.
Mwingine ananisikia nikihubiri na anasema wewe unapiga kelele kwa kuwa makanisa yameharibika leo. Makanisa yanaweza akawa yameharibika, lakini Yesu hajaharibika.
Aha.
Nisikilize wewe tu.
Yes.
Yanaweza yakawa yameharibika ndio, lakini Yesu Kristo hajaharibika.
Yes.
And that means that I am not here to tell you my church so that you may come to it, but I'm here to tell you about Jesus Christ. Aingie ndani yako akubadilishe wewe tu.
Hallelujah.
That is the freedom that I desire that you may have. The way that I tested him, I desire you test him today again, and you may see the wonders that will happen into your life. If I am free today, even you can be free again.
Yes. Yes.
Mtu anasema kwamba ulizaliwa kwetu tulizaliwa, nyanya yangu alikuwa mkunywaji wa pombe, baba yangu alikuwa mkunywaji wa pombe, na mimi ndio maana hiyo roho inaniandama, ninakunywa pombe. Nimekwambia mama yangu na baba yangu walikuwa wanabukia pombe, na mimi sinywi pombe kwa kuwa niligundua siri mapema, alafu Yesu akanitunza kwake.
Kweli. Yes. Hallelujah.
Sikudanganyi ati kinywa changu hakiwezi kikaweka pombe. Sikudanganyi kwamba kinywa changu hakiwezi kikavuta bangi. But I gave someone an opportunity to control me. I gave someone an opportunity to be in me.
Yes.
That's the reason why I am free from those things.
Yes.
That's the reason why today I stand and I preach about him.
Yes. Yes.
Jinsi na ambavyo alivyonitazama, ningesema baba yangu, nyanya yangu alikuwa anapika pombe. Mama yangu alikuwa mkunywaji wa pombe, na mimi ningesema mama alikuwa anakunywa na mimi sinikunywe. Hakuna. Yupo yule na ambaye anayebadilisha maisha ya wanadamu. Akuingie siku ya leo, akubadilishe tu, akuweke huru leo tu.
Hallelujah. Hallelujah.
Because he's the living God and he never change and he never fail.
Yes.
In the book of Acts chapter 1 verse 8 anazungumza anasema, but you shall receive power after that the Holy Ghost has come upon you, and you shall be my witnesses into Jerusalem, Judea and all uttermost part of the world.
Uh-huh.
That's the reason why we are here in our Jerusalem today, that the gospel of Jesus Christ may be heard.
Uh-huh. Yes.
That's the reason why we are here today, that you may know about Jesus Christ.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Nilipoanza hata sikujitambulisha, sikupeana jina langu. Kwa nini? Halina maana kwako, haliwezi likakusaidia. Lakini Yesu Kristo ndiye ambaye ako na maana katika maisha yako, katika mambo yote.
Hallelujah.
Nilipoanza sikukwambia ninatoka kanisa gani. Kwa nini? Kanisa langu haliwezi likakusaidia, lakini Yesu Kristo ndiye anaweza akakusaidia katika maisha yako yote.
Yes.
That's the reason why I am here. The way that I am and this courage that you see inside me, it is because there is someone who entered me to make me to be the way that I am today.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
I was not born this way, my brothers. I was not born this way, my sisters. I was not born this way, wazazi wangu. Sikuzaliwa hivi. Sikuzaliwa hivi na sikuwa hivi, ni Yesu amenifanya nikawe jinsi nilivyo.
Hallelujah.
Na sio kwamba kuzaliwa katika nyumba ya pombe ama nyumba ya ukahaba inamaanisha kwamba hakuna uhuru na ambao unaweza ukapata. The freedom is with Jesus Christ.
Kweli.
The way he has made others to be free, it is your time for you to accept him, for you to be free also.
Hallelujah. Yes. Yes.
Lakini wengi wetu wanasema nitaokoka nikifika miaka 70. Nimekwambia hujui kuhusu kesho. Hata wacha kesho, sekunde inayokuja haujui.
Ni kweli.
Hakuna cha kusubiri miaka 70, hakuna cha kusubiri miaka 30, hakuna cha kusubiri miaka 5.
Ni kweli.
Uamuzi unafanyika sasa tena leo.
Kweli.
When you decide to do that, you will be free. When you decide to do that, he will be in you and you will be in him.
Hallelujah.
Meaning that yale na ambayo ni mabaya lazima yachunge yaondoke, ili yatunze yale na ambayo ni mazuri ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
People of Githurai, listen unto me. I am here just to speak to you about Jesus Christ. I'm not here to tell you about my story, because my story is not beneficial to you. I am here just to speak about Jesus Christ. I'm here to tell you about the one who made me to be whatsoever that I am today. I am here to tell you about the one who made me to be the way that I am today.
Yes. Yes. Yes.
Aliyeniokoa, kushukia, kuokoa, kubadilisha.
Yes.
Oh,
Hallelujah.
that is it. Yesu Kristo ndani ya maisha yako na wewe ndani ya maisha yake.
Aha. Aha.
Yaani mnakaa baba na mwana, baba na mwana, baba na mwana.
Hallelujah.
What a kind of a good life is that? Yaani uko na Yesu na Yesu ako na wewe. Yaani uko na Yesu na Yesu ako na wewe.
Hallelujah.
Ukikula uko na Yesu na Yesu ako na wewe. Maisha na ambayo ni huru tu.
Hallelujah. Kweli.
Nikuulize swali, yaani ako na uwezo wa kusimamisha mkono bahari ikaweze kutulia, alafu akose nguvu za kutuliza matatizo ambayo yanayokusumbua wewe? Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna.
Yaani ako na uwezo wa kusababisha pepo zikatoka katika miili ya watu, alafu pombe ashindwe kung'oa pombe ndani yako?
Aha.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani ako na uwezo wa kusababisha mtu na ambaye ni mwenda wazimu ajirudie kwenye mawazo, alafu wewe matatizo yako na magonjwa yamshinde? Hakuna kitu kama hicho. It is upon you to make a decision. Ni wewe hujafanya maamuzi, mpe nafasi akubadilishe katika maisha yako na wewe uweze kuwa huru.
Kweli. Aha.
It is upon you. It is in your mind for you to decide. It is not with the friends. It is not with the parents.
Yes.
It is not with the family.
Yes.
It is not with the relatives.
Yes.
But I believe it is with you.
Yes. Hallelujah.
Iko na wewe mwenyewe, haiko na wengine, iko na wewe mwenyewe. Maamuzi yako na wewe. Hayana mama yako, yako na wewe tu. Hayana baba yako, yako na wewe tu. Hayana ndugu yako, yako na wewe tu.
Aha. Aha.
Jinsi na ambavyo tulivyofanya maamuzi na tukawa jinsi tulivyo, hata wewe siku ya leo na dakika hii unaweza ukafanya maamuzi ya kupokea Yesu Kristo abadilishe maisha yako, na maisha yako yakikuwa bado hayajabadilika, nitafute, niko hii Githurai tu, niulize swali. Amen.
Amen.
Sometimes it is upon us to decide what we want into our lives. Wakati na ambapo unapozaliwa ukiwa kijana mdogo, unajipata kwamba kuna hatua na ambayo inayofika unaanza kutembea, kuna hatua na ambayo unayofika katika ujana, kuna maamuzi na ambayo yanayofanyika katika ujana.
Kweli.
Unaposonga kuna maamuzi na ambayo yanayofanyika katika uzee.
Aha.
Unaposonga kuna maamuzi na ambayo yanayofanyika katika maisha. Kumbukeni siku na ambayo Noa alipoambiwa na Mungu kwamba tengeneza safina kwa kuwa nitafanya mvua inyeshe. Na wale ambao walikuwa kwa wakati ule, wakati na ambapo waliposikia safina inatengenezwa, wakamwambia Noa, kile na ambacho unachosema hatujawahi tukakiona, inawezekanaje kitatendeka? Na wakati na ambapo safina ilipokamilika, Noa akawaambia, njooni tuingie kwa kuwa mvua inakuja. Wakawa vichwa ngumu na wakasema tutaingia.
Aha.
Wengine wakamjibu wakamwambia, tutakwea kwenye miti, tutakaa kule juu, mvua haitatufikia, maji hayatatufikia. Lakini Yesu Kristo hakuwa mwenda wazimu akisema safina ijengwe. Ukisikiliza, ukisoma in the book of Genesis, you will see the way ameeleza vizuri, 3 cubics, sijui 5 cubics, sijui nini. Utaona vizuri jinsi ambavyo ameelezea, kumaanisha alikuwa na hekima ya kutosha hicho chombo kikitengenezwa.
Kweli.
And you today is the same same way unapingana na mimi kama jinsi ambavyo walivyopingana na Noa, na wanasema na wakasema kwamba tutakwea kwenye miti.
Hivyo ndivyo na ambavyo unavyosema damu yangu itaniokoa.
Kweli.
Sikiliza nikwambie.
Aha.
Damu yako haiwezi ikakuokoa. It is impossible. You cannot. Today we have been given salvation through grace in a form that it is free for us. Why don't we just accept that we may be free also?
Yes. Yes.
Siku na ambapo mvua iliponyesha, maji yakazidi, wakakimbilia kwa Noa wakimwambia tufungulie. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu mwenyewe aliufunga mlango, hata Noa mwenyewe asingeweza kufungua mlango.
Yes.
Vivyo ndivyo na ambavyo umeletewa wokovu siku ya leo, na unanisikiliza na unasema hapana, it is not the day, nitaokoka siku nyingine. Ni sawa tu, lakini kumbuka, huenda siku hiyo mlango utakuwa umefungwa. Utakimbilia wapi ndugu yangu?
Yes.
Utakimbilia wapi dada yangu?
Kweli. Kweli.
Utakimbilia wapi mama yangu?
Kweli.
Utakimbilia wapi baba yangu?
Kweli.
The freedom that you have is today. The gospel is free and the gospel is just free for you.
Yes.
Umeletewa mpaka mlangoni kwako, ukaletewa ukaja ukahubiriwa, kufanya maamuzi tu ya kumpokea Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah.
Fungua moyo wako Yesu Kristo apenye tu.
Yes. Hallelujah.
Just open your heart that Jesus Christ may enter for you to be free again.
Hallelujah.
Isifike siku tukalia kama jinsi na ambavyo walipolia wakati wa Noa. Wanamwambia Noa tufungulie, na Noa anamwambia mlango huwezi ukafunguka, mwenye mlango ameshaufunga. Isifike siku ukasema kwamba nitanena kuhusu Yesu Kristo nitakapozeeka, upate hata kesho yenyewe haujui nimekuambia.
Kweli.
There is no need for you to die before you receive Jesus Christ. There is no need for you to die before you know who Christ is.
For sure.
There is no need for you to enter into death before you know who Jesus is.
Sure. Yes.
In the book of Psalms chapter 6 from verse 5, Daudi anazungumza anasema kwamba that in grave there is no thanksgiving that come out of there. In the death there is no remembrance of thee. Wakati na ambapo amekuweka huru, amekuweka uhai, hajakuweka uhai ili uburudikie maisha ya dunia, amekuweka uhai ili umuelewe na uweze kumtangaza kwa watu wengine. And today that is what I'm doing here. Na ujana wangu wote ni yeye ambaye ninayehubiri.
Kweli.
Na ujana wangu wote yeye ndiye ambaye ninayezungumzia.
Yes.
Huyo Yesu aliyeniweka huru, natamani ukafungue moyo wako na wewe akakuweke huru hata dakika hii tu, na ukamruhusu akakutendee jinsi na ambavyo anavyotutendea na kutubadilisha tu.
Kweli. Oh, yes.
Sio kwamba tulikuwa wazuri sana, na si hata sasa sio kwamba sisi ni wazuri sana ndio maana tunakuhubiria.
Yes. Aha.
But it is because we decided just we want Christ into our lives. That's the reason why we are the same, we are the way that we are.
Yes. Yes.
It is easy, very simple for you, the way it was simple for me, the way na ambavyo nilivyoletewa injili nikakubali.
Hallelujah.
Hata wewe fungua moyo wako tu ukubali Yesu Kristo apenye akubadilishe, akuweke huru leo.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes. Yes. Hallelujah.
Wacha kukausha huyo moyo wako. Wakati mwingine natafakari kuhusu Mungu, ninaona maajabu tu. Wewe tafakari, amemchukua Musa, amemwambia kwamba enda ukaambie Farao aachilie watu wangu. Alafu huyo huyo Mungu ndiye anapenya, anaenda kwa moyo wa Farao anaufanya kuwa mgumu. Tafakari kuhusu hayo. Yaani anamwambia Musa, nimekutuma uambie Farao aachilie watu wangu. Alafu is the same same God anayepenya anamkuta Farao anafanya moyo wake kuwa mgumu. Kijaribu kutafakari yake mwenyewe ni ajabu sana.
Kweli.
Ukijaribu kutafakari nguvu zake mwenyewe ni za ajabu sana.
Aha. Kweli.
Nimewambia, the Bible said that you shall receive power after that the Holy Ghost has come upon you. Upon you, not upon the plants, upon you, not upon the buildings, upon you. And today we are here to preach to you about Jesus Christ, because when you accept Jesus Christ, the Holy Spirit will come inside you. It will dwell with you. Wewe fikiria, nakwambia that your body is the temple of the Holy Spirit.
Hallelujah.
Temple, temple, temple.
Yes.
Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Jitazame na ujichunguze vizuri na ujiangalie uone kama kuna mahali na ambapo Roho Mtakatifu anaweza akatoshea ndani yako. Na nikuulize swali, ataingiaje ndani yako wakati na ambapo Kristo hajafika? It is impossible. You must accept Jesus Christ first so that he can allow the Holy Spirit to come to you.
Sure.
And as I finish, John 3:16. A verse that everybody anasemanga inajulikana, hata watoto wa Sunday school huwa wanaijua, lakini hakuna mtu ambaye ashaisoma huo mstari akajua uzito na ambao uko kwenye ule mstari. Everybody tukipita tunasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Period. Tumemaliza. Lakini nisikilize, Tazame Mungu na ambaye anayetoa mwanawe wa kipekee huzuni ambayo uko nayo.
Aha.
Tazame Mungu na ambaye anayemwachilia Yesu. The only thing that he had, he decided to release it so that he can be crucified, so that me and you we can be free. Na leo umeletewa hiyo injili na bado unakausha moyo wako, hutaki, ni sawa tu.
Yes.
Sikukuja nikupe injili ya upendo, utanisamehe. Utanisamehe, sikukuja nikupe injili ya upendo. Sababu wakati mwingine kuna mahali na ambapo tunatumia sauti ya chini, kuna mahali na ambapo tunatumia sauti ya juu. Because Mungu akikutuma huwa anaelewa vizuri unaenda kukabiliana na watu wa aina gani.
Aha.
Tazama jinsi na ambavyo Mungu alivyo na huzuni anapomwachilia Yesu Kristo. Mbingu ilinyamaza yote na hakuna mwenye angeweza kukubali.
Kweli.
Mbona Mikaeli hakusema nitaenda Mungu wangu? Mbona Gabrieli hakusema nitaenda Mungu wangu? Lakini yule ambaye anayependwa sana na yule ambaye ni wa dhamana sana ndiye Mungu anajitolea kwa ajili yako. Na huyo ndiye ambaye anayeanikwa msalabani na kupigiliwa misumari kwa ajili ya dhambi zako. Na ndiye ambaye niko hapa kukuhubiria na bado unakausha moyo kumpokea. Natamani Mungu aingie ndani yako kubadilisha, kuweke huru hata dakika hii, hata sasa tu. He's the Lord and Savior.
Hallelujah.
He's the one who died for me. He died for you. He died for us.
Hallelujah.
That whosoever may believe. Sio yeyote atakayecheza densi kanisani sana.
Yes.
Sio yeyote atakayerukaruka sana.
Yes.
Sio yeyote ambaye atakayeimba na sauti nzuri sana.
Yes.
Sio yeyote atakayetenda wema kwa marafiki sana.
Hallelujah.
Lakini yeyote atakayemwamini Yesu Kristo ataokolewa. And that is the gospel that I bring to you today. It is the gospel that I'm preaching to you today. It is the gospel that God has given me. If heaven can stay silent because of God releasing what he loved, you think hicho ndicho kitu na ambacho Yesu Kristo hicho ndicho kitu na ambacho Mungu alichopeana kwa ajili yako. Yaani asiyejua dhambi akafanyika kuwa dhambi ili mimi mwenye dhambi niwe huru. Yaani yule na ambaye hata hajui dhambi ni nini, sio kuwa tu hajui dhambi ni nini, mimi mwenye dhambi niwekwe huru kwa yule asiyejua dhambi. Wazazi nisikilizeni. Ingekuwa ni wewe hata ungeruhusu kupatiana mtoto wako aweze aende akasulubiwe msalabani kwa ajili ya ndugu yako, ndugu yake yule mdogo, haungeachilia. Remember when Isaac was told by God, when Abraham was told by God, go and sacrifice Isaac. It was painful because it was the only thing ambayo alikuwa nayo. It was painful because how comes God unipatie mtoto alafu tena unitishe Mungu wangu, inawezekanaje? Vivyo ndivyo na ambavyo tunavyofaa kuelewa. Vivyo ndivyo na ambavyo Mungu alivyokuwa na uchungu wakati na ambapo alipokuwa akimpatiana Yesu Kristo hata akufie na hata anifie na hata atuweke sote uhuru. Na hii injili na ambayo nimekuletea ni injili ya kubadilisha mawazo yako, ni injili ya kubadilisha moyo wako, umpatie nafasi ya penye ndani yako ili ukawe huru jinsi nilivyo huru na jinsi wanaomjua walivyo huru. Amen. Sikilizeni. It may be hard because you have friends and you don't want to lose them. It may be hard because you have family and you don't want to lose them. But remember, the family haitakushika mkono wakati unapoingia mbinguni. Wengi wetu tutashtuka sana. Ukisoma maandiko yanakuambia kwamba Yesu anasisitiza, na sio mara moja, sio mara mbili, anasema kwamba some will be last, some who are last will be first, and some who are first will be last. Have you ever thought of that verse in the Bible? Have you ever thought of that? Na ushaijaribu kujiweka ukajiona wewe uko upande gani? Je, utakuwa wa kwanza ama utakuwa wa mwisho? Ama utakuwa wa mwisho kuwa wa kwanza? Sikiliza, injili ina uchungu, na Yesu Kristo alimwaga damu ya dhamana kwa ajili ya injili ya baba yake. Na vivyo ndivyo na ambavyo hatuaibiki injili yake na tunaihubiri mpaka dakika hii. Nisikilize, fungua moyo wako tu siku ya leo. Injili imekukujia mpaka kwako kwa mlango. Open your heart to receive Jesus Christ today now.
Yes.
Sio siku nyingine, leo na sasa hivi.
Uh-huh. Yes.
Jinsi na ambavyo simwaibiki Yesu Kristo, sio kwamba sikuwa na marafiki, nilikuwa na wao, lakini nilifanya maamuzi ya wanikimbie, nibakie na Yesu.
Yes.
Sio kwamba wazazi hawakuwa, japo nilipompokea Yesu Kristo walikuwa wameshaenda mbinguni wenyewe, hata sijui ama wako mbinguni ama wako wapi.
Yes.
Lakini nisikilize, nilifanya maamuzi na kuna wale ambao niliotembea na wao nilioona ni wa faida, lakini ilifika mahali ikanibidi niwateme, nimtafute yule aliye na faida zaidi ya wao, ambaye ni Yesu Kristo katika maisha yangu, yule ambaye anayenibeba wakati wa tabu, yule ambaye anayenibeba wakati wa raha, yule ambaye anayenitengenezea maji wakati wa kiu, yule ambaye anayenisababisha nisimame mbele zenu jinsi nilivyo. Niliwaambia kwamba I was not born this way. The same same God who changed my life is the same same one who will come to you and change. It is upon you to make a decision.
Yes.
It is upon you to stand and decide.
Yes.
Na maamuzi yako mikononi mwako, na maamuzi unayafanya wewe mwenyewe. Siwezi nikakufanyia maamuzi mimi. Hakuna mtu ambaye anaweza akakufanyia maamuzi, hata mzazi hawezi akakufanyia maamuzi. Uamuzi utaufanya wewe peke yako, uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee, uwe mama, maamuzi yako mikononi mwako kuamua kile ambacho unachokitaka.
Yes.
Ukitaka kubadilishiwa maisha na kuwekwa huru, Yesu Kristo anakuita siku ya leo na yuko hapa. I desire that we may hear this and we may make our hearts to be easy to receive Jesus Christ, that we may be free.
Yes.
Akikuweka huru, amekuweka huru kabisa.
Uh-huh.
Akikuweka huru huwezi ukafungwa.
Yes.
Akikuweka huru, amekuweka huru kabisa. The same same way milango ya gereza ilivyofunguka, vivyo ndivyo na ambavyo hata wewe matatizo yako yatakufungua tu.
Uh-huh. Yes.
The same same way jinsi na ambavyo walivyokuwa wamefungwa walivyofunguliwa, vivyo ndivyo na ambavyo akiingia katika maisha yako atakavyokufungua na kukuweka huru pia wewe.
Uh-huh.
The decision is with you today. The decision was with me some days. Today I'm the one who is preaching to you and telling you about Jesus Christ. Na ninaamini kwamba umenisikiliza vizuri, na ninaamini kwamba umenisikia. Na ninaamini kwamba kile ambacho nimekupatia kimeingia ndani ya moyo wako.
Yes.
Dakika hii na lisaa hili, pasi na kupoteza wakati na pasi na kuona aibu.
Yes.
Ikiwa uko mahali popote na unatamani kumpa Yesu Kristo maisha, just come here. Hakuna kuaibika. Hapa tu tulipo. Ikiwa umesikia sauti yangu na umeamua kuuponya moyo wako na kumpatia Yesu Kristo, njoo hapa tulipo dakika hii tu. Jinsi na ambavyo hakukuaibikia kukabila mavazi msalabani, hata wewe usimwaibikie, njoo hapa tu. Na sikuitii wokovu huu kwa kuwa ninahitaji uje kanisani, hapana. Lakini ninakuitia kwa kuwa ni heri akiwa ndani yako. Maandiko yanasema kwamba mbinguni kuna furaha wakati yule aliyepotea mmoja anapookoka. Nimekupa injili hii na umesikia. Sifanye moyo wako mgumu, ufungue Yesu Kristo akuponye. Sifanye moyo wako mgumu, ufungue Yesu Kristo akuweke huru. It is today and it is now and it is here. Today, now and here.
Yes.
Leo, sasa na hapa tena.
Yes.
Yupo mwingine anayesema nitakuja kuokoka kanisani? Hapana, maamuzi yanafanyika leo, hapa na sasa.
Yes.
The way ya kukuaibikia alipovuliwa mavazi, hata wewe usimwaibikie. Piga magoti, mashuhuda washuhudie umeokoka. Yesu Kristo akujue kwamba u mmoja wa kondoo.
Yes.
Leo, sasa, tena hapa. Naogopa marafiki zangu watakavyoniona, wacha wakuone tu, hakuna kitu ambacho wanaweza kubadilisha. Pokea Yesu Kristo abadilishe maisha yako na yaweke huru tu.
Hallelujah.
Githurai ni leo, sasa na hapa.
Hallelujah.
44 ni leo, sasa na hapa.
Yes.
Injili imeletwa kwako, umesikia vizuri.
Hallelujah. Yes. Yes.
Mimi sikujui, wewe unijui, hatujuani, lakini Kristo anakujua.
Hallelujah. Yes.
Unaweza ukanificha mimi, unaweza ukaficha marafiki, lakini huwezi ukamficha Yesu Kristo.
Yes.
Today, now and here. Ukiwa unatamani kumpatia Yesu Kristo maisha yako, sogea mahali hapa tu.
Yes. Oh, yes.
Ikiwa amenifanya nikawe jasiri kiasi hiki, hata wewe anaweza kukufanya ukawe jasiri na akaweza kukubadilisha. Now and here.
Yes.
Hakuna kwingine.
Hallelujah. Yes, Lord.
The way he was not ashamed of you, the way you should not be ashamed. Nimekwambia, anasema kwamba yeyote atakaye nikiri mbele za wanadamu, na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu.
Oh. Yes.
Mkiri dakika hii tena mahali hapa.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu ni asante.
Thank you, Jesus.
Wewe na ambaye unayefanya ukombozi kwa wengi, wewe na ambaye unayefanya wokovu kwa wengi.
Thank you, Jesus.
Haitafika siku mtu alalamike aseme hakusikia, aliitwa akakausha moyo wake.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haitafika siku mtu aseme sikuambiwa, Aliambiwa, moyo ukakauka.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Githurai, it is today, now and here.
Thank you, Jesus.
Hakuna pengine, ni hapa. Nje tena.
Hallelujah. Yes, Lord.
Jinsi na ambavyo Yesu Kristo hakukuaibikia msalabani, hata wewe usimwaibikie.
Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Na kama hawayupo siwezi nikarudia tena.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Kama hakuna hata moja siwezi nikarudia tena, na wala siwezi nikaaibika kwa injili na ambayo nimekuhubiria.
Thank you, Jesus.
Hata dakika hata moja siwezi nikaregret. Una masikio, umesikia, maamuzi ni yako ya kufanya. Utakutana na yeye huko kwingine, atakuelekeza mwenyewe tu.
Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu, pokea utukufu na heshima kwa kuwa ni kweli unastahili.
Hallelujah.
Injili yako imenenwa na watu wako wamesikia.
Yes, Lord.
Kile na ambacho umekisema Mfalme Mtakatifu, sio mimi nimekinena, lakini ni wewe.
Hallelujah.
Na watu wako wamesikia vizuri, Mfalme Mtakatifu Yesu Kristo, na wamekuelewa.
Thank you, Jesus.
Wewe na ambaye unayebadilisha mioyo ya watu wako, Mfalme Mtakatifu Baba, unawajua zaidi ya niwajuavyo, unawaelewa zaidi ya niwaelewavyo, unawapenda zaidi ya niwapendavyo mimi.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Yesu Kristo, kutana na watu wako mahali popote na ambapo wanaweza wakawa.
Yes, Lord.
Kibali chako Mfalme Mtakatifu Baba kikawatetee, mioyo yao ikawa miepesi, Mfalme Mtakatifu, kukupokea. Naamini Yesu Kristo, sijanena yale ambayo ni yangu, lakini nimenena yale ambayo ni yako. Jinsi na ambavyo ulivyoniweka huru Mfalme Mtakatifu, na tukakubaliana na wewe kwamba hakuna aibu, vivyo ndivyo na ambavyo nitakavyohubiri injili yako Mfalme.
Hallelujah.
Hata kuwe mvua kunyeshe Mfalme, sitakuaibikia Baba yangu.
Yes, Lord.
Pokea utukufu na heshima Mfalme Mtakatifu, kwa kuwa ni kweli unastahili.
Thank you, Jesus.
Wewe na ambaye uliyetukomboa Mfalme Mtakatifu Baba, zidi kukomboa watu wako. Asante kwa ajili ya watu wa Githurai Mfalme Mtakatifu Baba, asante kwa yeyote amesikia injili hii.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu, wewe ndiwe na ambaye unayejua mioyo yao zaidi ya niijuavyo. Ninaweza nikadanganyika mimi, lakini wewe huwezi ukadanganyika Mfalme.
Hallelujah. Yes, Lord.
Ninaweza nikakosa kuona mimi, lakini wewe unaona Mfalme Mtakatifu Baba.
Yes, Lord.
Mapenzi yako yatimizwe zaidi ya yote, utukufu na heshima vikurejee Mfalme.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu, yeyote na ambaye amesikia injili hii Mfalme, kibali chako kiwe juu yake Mfalme.
Hallelujah. Yes, Lord.
Unayebadilisha ukaweze kuwabadilisha, unayetengeneza ukaweze kuwatengeneza, unayefinyanga ukaweze kuwafinyanga Mfalme.
Thank you, Jesus.
Zaidi ya yote, utukufu na heshima vikaweze kukurejea. In the holy name Jesus Christ we pray.
Hallelujah. Amen, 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 amen.
Tunashukuru Mungu sana.
Amen.
Amekuletea injili, umesikia, maamuzi ni yako. Sina lingine na ambalo naweza nikaongeza. Nimetoa yale yote na ambayo Kristo aliyokuwa amenipa. Nimesalia mtupu tu. Kile na ambacho nitakachofanya ni kumwalika mchungaji aje amalizie ibada kutoka hapo. Bwana Yesu abariki sana. Asanteni.
Thank you sana, thank you sana. Tupigie mnenaji wetu katika jioni ya leo makofi. Thank you sana ndugu yetu.
Amen, amen, amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri jamani.
Amen, amen, amen.
Hilo ndilo neno ambalo Yesu ametupatia jioni ya leo, na tumekuja kusema ya kwamba zile maroho ambao inatumiwa na watu wanafaidika nazo, tunataka kusema ya kwamba Paulo na Sila wako hapa katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuchoke na mambo mengine wapendwa, kwa sababu hatutakubali shetani azidi kuangamiza watu na kuua watu kwa sababu ya faida ya wengine.
Yes.
We have brought the gospel in this area.
Hallelujah.
We have the power and authority to say no. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa hivyo yale mambo ambayo inakusumbua katika maisha yako, tunataka kusema ya kwamba kuanzia sasa na ifike mwisho, kwa sababu mambo hayo sio mazuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hilo neno nzuri ambalo linatupa nguvu sisi kama waaminio. Na pengine uko pale unawaza na unashindwa utafanya nini. Mnenaji amesema ya kwamba cha muhimu ni kumkubali. You can make the decision to receive Jesus as a personal savior. Kuna mambo mengine wazazi hawana nguvu. Kuna mambo mengine marafiki hawawezi wakakusaidia. Hata wale pengine unafikiria mnakaa chini nao na mnakula pamoja. Some things are beyond your understanding. You need Jesus to come in your life and to save you. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo itakuwa vizuri. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana na watendee mema kwa kutumia muda wenyu kusikiza neno hili na hata kutanika na kudhihirisha ya kwamba ndiyo Yesu anaweza Na anaweza kuokoa. Kwa hivyo jioni ya leo tumefurahia sana mji wa Githurai. Tunataka kutangaza kusema ya kwamba hakuna ngome ambazo zitazidi kukandamiza watu maeneo haya. Jesus has come to set you free. It doesn't matter what you are going through in your life. It doesn't matter what they said concerning your life. But we have brought Jesus who has come to set you free. Every kind of bondages, every kind of problems that you are facing through, Jesus is here. Kwa hivyo yale mambo ambayo inakutatiza pale, haujachelewa. Uko na wakati wa kumpokea Yesu kama Mwokozi katika maisha yako. Sisi tulipopokea habari hizi hatukufikiria kwamba tunaweza kukombolewa mpaka wakati tulipokubali na tulipoingia ndani. Sasa tunahesabu baraka tele, tunahesabu amani na kila kitu kiko vizuri kwa sababu Yesu anatupenda. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki sana na watendee mema. Pengine uko pale uko na hitaji, wewe hausikii vizuri, unaumizwa na mwili, mwili wako unauma, kuna mambo inaendelea katika maisha yako hauelewi, umeenda kanisa tofauti, umewekelewa mikono na watu tofauti, umetoa pesa zako ili usaidike, hiyo yote imeshindikana. Unaweza ukainua mkono wako na tunaweza amini Mungu kwa pamoja. Huenda jamii yako haiko katika hali nzuri na unashindwa nini kinaendelea. Mungu alikupatia watoto, Mungu amekupatia mume, Mungu amekupatia mke, lakini haujui ni vipi mambo inaendelea. Nataka kusema ya kwamba unapoamini Yesu, he can calm the storm. He can bring peace in your family. Unaweza ukainua mkono wako tuende kuomba pamoja katika jina la Yesu Kristo. Wewe unasumbuliwa na magonjwa katika mwili wako, haujui ni nini kinaendelea. Kuna vyakula ambapo haukuli. Nimekuja kusema ya kwamba kupitia mapigo yake tunapokea uponyaji. Ni kuamini tu ya kwamba Yesu anaponya na mambo yako itakuwa vizuri katika jina la Yesu Kristo. Father, we love you Jesus. Ningelipenda tuweze kusongea kwa karibu. Wale ambao mko mbali, tafadhali tunaweza songea tu tunapomalizia, na Mungu atatubariki. Chukua tu hatua ya imani na usongee pande hii tuweze kuomba kwa pamoja. Na ningelipenda umshike mwenzako mikono, yule ambaye karibu naye, shika mkono, mshike mkono, kwa sababu maombi ya pamoja na ushirika mmoja yako na nguvu nyingi sana tunapotangaza neema ya Bwana katika maisha yetu katika jioni ya leo. This is the grace of God and this is the mercy of God. Tulipoanza mkutano huu, kuna wale walikuwa hapa jana na hiyo siku ambayo iliyopita na hata leo, imemgharimu mkono wa Bwana, na Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anaweza mambo yote. Hata mimi naweza, tukaweza kuomba kwa pamoja. Ningelipenda tuweze kuaminia Mungu katika maisha yetu na tuamini ya kwamba maisha yetu yako salama mikononi mwa Bwana, na haijalishi ni mambo gani inayoendelea katika familia zetu na katika taifa la Kenya na katika maeneo yale mengine. We are the Paul and Silas of today. Lazima tutangaze ya kwamba mambo itakuwa vizuri, na haijalishi kana kwamba tutapelekwa gerezani, lakini tunachojua ni ya kwamba hatutanyamaza kutangaza Yesu Kristo. Tunaweza tukadhihakiwa, wanaweza wakasema uongo juu yako, lakini ukweli ni kwamba uko na Yesu ndani yako. Yesu mwenyewe atakusaidia kwa sababu ni mwema. Father, we thank you Jesus. Ningelipenda tuweze kuinua imani yetu tu, tuaminie Bwana maisha yetu, chochote ambacho kinachoendelea katika maisha yetu, haijalishi yaliletwa na nani ama ilisemwa na nani. Tunataka kutangaza ya kwamba leo anything that has been planted by the enemy, knowing or without knowing, we are coming for an end. We are decreeing the power of God in our lives. Tunatangaza Githurai hii inabadilika katika jina la Yesu. Anything that is ungodly in this area, tunashika mateka katika jina la Yesu Kristo. Every mind that is rising against the mind of God, we capture in the mighty name of Jesus. Every network of the enemy, every network of the witchcraft, we capture it in the mighty name of Jesus Christ. Every diseases Every curses, every manenos, every traps that have been set, we decree and declare ya kwamba there is no more sorrows in the mighty name of Jesus. Tunatangaza afya katika jina la Yesu. Tunainukia kila ngome za magonjwa ambazo zinamaliza pesa za watu wako. Watu wanalia usiku na mchana kwa sababu ya magonjwa. My God, tunatangaza yakakomeshwe katika jina la Yesu Kristo. Watoto wanateseka kwa sababu walirogwa, walienda wakasema ya kwamba watoto hawataendelea. Leo hii vijana wanakaa wakilandalanda kwa sababu kuna nguvu zinazoendelea ambazo sio za kiungu. Leo tunatangaza ya kwamba kuanzia sasa wanafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Vijana watasimama na watatangaza ukuu wa jina la Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunainukia kila ngome ya bangi, kila ngome ya sigara, kila ngome ya pombe. My God, ulituumba kwa mfano wako, ulituteua kabla tujaumbika katika tumbo za mama zetu. Tunatangaza leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ngome hizo zinaanguka katika jina la Yesu Kristo. Tunainukia kila ngome ya umasikini. Ni haki yetu kuishi maisha inayokupendeza, maisha ya amani, maisha iliyo bora. Kuanzia sasa tunatangaza maroho ya umasikini ikatoweke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Watu watapata pesa, watu wataishi maisha mazuri, watu wataajiriwa kazi, watu watafanya kampuni kubwa, watu wataenda katika nchi za mbali kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako liabudiwe kwa sababu unatawala. My God and my Father, Lord, we decree the life in the name of Jesus. We speak the blood of Jesus in our lives. We speak the blood of Jesus in our nation, Kenya. Kenya will never be the same again. Kenya will change in the name of Jesus Christ our God. We pray for the protections in our boundaries, in our territory, in the name of Jesus. God Almighty, hakuna mwingine kama wewe. Tunatangaza haki ikapatikane katika nchi hii. Watu wanauawa usiku na mchana. My God, tunatangaza Yesu Kristo, abduction ifike mwisho, ukosefu wa haki za kibinadamu ukaweza kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. We are the Silas, we are the Paul in the mighty name of Jesus Christ our Savior. Tunatangaza kanisa iwe na sauti, kanisa itasimama kuwa ya haki, kanisa itabadilisha maisha ya watu, kanisa itakuwa kielelezo, kanisa itabaki kuwa chombo itakayosimama na ukweli katika nyakati za mwisho. Ninatangaza hivyo kuanzia leo ya kwamba kanisa itakuwa na sauti, kanisa itahubiri ukweli, kanisa itapokea watu katika jina la Yesu Kristo. You are Yahweh Lord. Tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako lipewe sifa, jina lako liabudiwe, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunainukia ngome za kifo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakaye mmoja hapa Yesu hatakutana na mauti yake sasa. Natangaza maisha marefu, natangaza uzima, natangaza uweza, natangaza ujasiri, natangaza hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na hata tunaamini. Tupigie Yesu makofi mazuri. Let us celebrate Jesus. Let us celebrate Jesus. Geukie mwenzako umwambie it is well. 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 Ah! Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tuko na kijana ambaye anasema ya kwamba atampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake.
Hallelujah.
Hey!
Hallelujah.
Yes! Sifa na utukufu Bwana. Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja akipokea Yesu Kila kitu mbinguni kinasimama.
Amen.
Hivyo ndivyo kimefanyika sasa. Ningelipenda uweze kupiga magoti. Neno linasema ya kwamba mchungaji anapokuwa na kondoo zake 100, kondoo moja ikipotea huwa anaacha the 99 na anaenda kutafuta moja. This is the lost sheep has come back to the cross in the name of Jesus. Ningependa uweze kusema maneno haya na urudie nyuma yangu. Ningelipenda wale wazee mko hapa, wachungaji ambao mko karibu hapa, ningelipenda muweze kukaribia. Ningelipenda uweze kurudia maneno haya kwa sababu sasa you are about to receive Jesus. Devil is a liar. Devil is a liar. Shetani ni muongo. In the name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nasongea kwako sasa.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nasongea mbele zako.
Baba, nipokee.
Baba, nipokee.
Nimejua dhambi ni mbaya, nimekataa shetani na mambo yake.
Najua dhambi ni mbaya, nimekataa shetani na mambo yake.
Kuanzia sasa ninakukiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi wangu.
Kuanzia sasa nakukiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi wangu.
Baba, ninakuomba nipokee sasa katika jina la Yesu.
Baba, nakuomba nipokee sasa katika jina la Yesu naomba, naamini.
Ninaomba naamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unasema ya kwamba wakati mwana mpotevu alipotoroka nyumbani akatoweka, alipoamua kurudi nyumbani alipokelewa. Ninatangaza wokovu katika jina la Yesu. Huyu alikuwa amepotea na sasa amerejelea. Ninaomba Yesu kampokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Ewe Yesu, kwa sababu wewe ni mwema, wokovu umeshuka katika maishani mwake. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Baba, ninakuomba ukampokee katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza damu yako maishani mwake. Ninatangaza uwezo na mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu wewe ni mwema. Oh my God, you are good. Yesu, ninakuomba ukampokee. Alikuwa amepotea, alikuwa ameenda katika nchi za mbali. Yesu ameangamizwa na shetani huyu kijana. Asante kwa sababu ya huruma zako sasa. Baba, unampokea sasa katika jina la Yesu. Ninatangaza wokovu sasa. Ninatangaza ulinzi sasa katika jina la Yesu Kristo. I decree the power of God. I pray the release in the name of Jesus. Ninatangaza kafunguliwe sasa. Ninatangaza kuanzia sasa majina yake yamebadilika, maisha yake imebadilika katika jina la Yesu Kristo. I pray God, Baba ukampokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Sasa ni kiumbe kipya Bwana. Ninaomba Yesu ukamlinde, naomba Yesu ukatembee na yeye, naomba Yesu ukamtenganishe na mambo, mtenganishe na maneno, mtenganishe na mambo isiyo ya kiungo, mtenganishe na marafiki wabaya, mtenganishe na maeneo mabaya. Kuanzia leo, vua aibu katika maishani mwake. Ninatangaza maisha mazuri, ninatangaza afya njema, natangaza eneo lake likabadilishwe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Moses, kuanzia sasa umeokoka. Utaanza kumkiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na kuanzia sasa utafute kanisa, na kanisa ambalo litakulisha neno la Bwana, na Mungu atakusaidia. Ningeweza kumpeana pale kwa ndugu yetu mchungaji, unaweza ukamchukua na ukaweza kukaa naye pale, mwelezee mambo mbili tatu inayohusiana na Bwana, na kutoka hapo utachukua namba yake ya simu na utaweza kumuonyesha ni vipi anaweza kushikilia wokovu, kwa sababu Bwana ni mwema. Tupigie Yesu makofi mazuri.
At least kuna jambo linafanyika katika maeneo haya. Thank you very much kwa kila mtu ambaye amehusika kuona ya kwamba ibada hii imekuwa ya kufana. Waimbaji wetu, asanteni sana, may God bless you. Mnenaji, may God bless you. Wazee mlio hapa, wachungaji mlio hapa, may God bless you. Ladies and gentlemen, may God bless you and may God do you good. Hadi wakati mwingine, asanteni sana na Mungu awabariki tunapofanya kazi ya Bwana. Shalom, shalom, shalom.